Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hope uko poa kabisa msikilizaji, mtazamaji na mwanafamilia wa Dream Online TV popote pale ulipo. Bana, hii ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Kavishe nitakayekuletea taarifa hii. Bana, kumekucha, siku 6 tu zimebaki Ajibu kumfuata Tshabalala Simba. Kama tunavyojua Ajibu na Tshabalala ni watu ambao wameshibana sana, especially kwamba wakichezea timu moja basi huwa wanaendana vilivyo. Naambiwa kumekucha, siku 6 tu zimebaki Ajibu kumfuata Tshabalala Simba mara baada ya jana Yanga kutoa tamko lao kwamba wamempa Ajibu siku 7. Hivyo leo mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 zitakuwa zimebaki siku 6 pekee kuhakikisha ama kujiwekea usalama yeye mwenyewe wa kuchezea klabu bingwa Afrika ama ataendelea tu kucheza ligi kuu za Tanzania bara. Unaambiwa licha ya Yanga kukata tamaa juu ya kumbakiza kiungo mshambuliaji Ibrahim Ajibu Migomba, bosi wa timu hiyo wamempa siku 6 kwa ajili ya kuamua hatima yake kabla ya kufungwa usajili wa shirikisho la soka Afrika. Hivi karibuni Yanga waliweka hadharani kwamba licha ya kufanya jitihada za kuzungumza na kiungo huyo, lakini mazungumzo yao kushindwa kufikia mwafaka. Ajibu amemaliza mkataba wake na mkataba wa miaka 2 na inatajwa kuwa kiungo huyo yupo mbioni kujiunga na Simba kwa msimu. Zungumza na Dream Online TV, makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela alisema kuwa wanampa Ajibu siku hizo hadi Juni 30 kwa ajili ya kusikilizia maamuzi yake kabla ya kutuma majina yao ya usajili kwa shirikisho la soka la Afrika CAF. Tunatoa siku 7 tukisikilizia juu ya maamuzi ya Ajibu kama anaendelea na sisi ama la, kabla hatujatuma majina ya usajili na usajili kufikia tamati. Si busara sisi tumeona Yanga paa tu tukimng'ang'ania wakati ambao mkataba wake unaisha, tukaja kumkosesha kucheza michuano ya kimataifa. Bora aamue mapema ili tujue tunafanya nini, alisema Mwakalebela. Mkataba wa Ajibu bwana na Yanga unagota ama unafika ukingoni Juni 30 mwaka huu. Hivyo akiwa hajatoa maamuzi kwamba anabaki Yanga, majina yakienda hataweza tena kuchezea shirikisho la mpira barani Afrika yaani CAF. Ama la kwamba kama atajisajili na Simba basi kabla ya Juni 30 basi hiyo itaponea kwake na ataweza kushiriki michuano hiyo ya kimataifa. Hivyo ni maamuzi ya Ajibu, lakini kama tulivyosikia awali kwamba alisajiligi mkataba wa awali ama alisaini mkataba wa awali na timu ya Simba. Hizo zilikuwa ni tetesi. Ukweli anaujua yeye pamoja na meneja na viongozi wake wote. Tungojee majibu, Ajibu ataelekea Simba ama ataendelea kusalia pale Yanga. Dondosha komenti yako hapo chini uniambie hili unaona limekaa kaaje, na sisi tutapita nayo live kabisa. Lakini pia nikusie usiache kuwa karibu na Dream Online TV saa 7 tutakuletea aliye mwaga wino pale Msimbazi kama kawaida yao, saa 7 kamili wanadondosha kitu. Nikuwatakie tu wakati ulio mwema, lakini pia usiache kutufuatilia katika page zetu za Instagram at Dream Online TV.